Kila ina faraja kuwaona kwamba wazazi wenzetu wameweza kutujumuishia watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hii ni faraja ya pekee, na hii haikuja tu moja kutokana na utayari wenu mlokuwa nao, ambao kwa kweli ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa bado wapo wazee ambao wanawathamini, wanawajali watoto wao kama hivyo. Hongereni sana jamani. Wazazi na walezi wa watoto wetu wenye ulemavu. Naomba kutoa misisitizo kwenu wazazi na walezi kusimamia vyema malezi na matunzo ya watoto wetu ambao ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao mmekuja nao tufurahi kwa pamoja. Wito kwenu kuhakikisha mnawapatia haki zao za msingi ikiwemo elimu, afya na michezo. Hii ili iwe chachu ya kuondoa ulemavu na pengine kupunguza kiwango cha ulemavu. Ndugu wazazi na walezi wa watoto wetu wenye ulemavu, namuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka, lakini vile vile nawaomba wazazi wenzangu, tunapokuwa na watoto wenye ulemavu basi tusijisikie wanyonge, tuendelee kuwapa mapenzi, tusiwatekeleze na kuachia kina mama tu. Hii nataka kupiga koma kidogo hapa. Imekuwa tabia yetu sisi wanaume, tunapowapata watoto wetu walikuwa hawana ulemavu wowote, kila wakati utawakuta kwenye mpira uko na wewe, leo wanacheza timu fulani uko na wewe, lakini watoto ambao wenye ulemavu tunamwachia mama tu. Hilo ni tatizo. Kwa hivyo naagiza kwa wilaya mjini sote tusiwaweke watoto wetu ndani, tuhakikishe tunawashirikisha katika kila aina ya michezo katika sehemu hii ya wilaya au kitaifa. Na hii naiomba iende mbele zaidi, kutokana kwamba nimepewa kimamlaka hichi kiwilaya ndio nitasema hivyo, lakini ni lazima toni hiyo iende kila kona ya maendeleo ambayo tunayataka, kwa sababu hakuna mzazi hata mmoja ambaye anajua kwamba kama anajua mtoto hawa wazazi wa kike jinsi anavyopitia miezi 9 au wengine 7 wanahangaika na kumweka yule mtoto, alafu baadaye sisi wazazi ambao tulikuwa kiume tukawachia wao peke yao. Tushirikiane katika kulijenga taifa letu, na taifa letu limo katika, kama alivyozungumza wenzangu waliopita, kwamba hawa watoto wetu wenye ulemavu na walemavu wengine tusiwaache nyuma. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunasonga mbele.
Michezo ijumuishe watoto wenye ulemavu na watoto ambao hawana ulemavu. Hii kwa sababu wataweza kusomana na kuibua vipaji vyao kwa pamoja na kuweza kushirikiana.
Wakuu wa nchi kwa kuwa wako mstari wa mbele kutusimamia sisi wenye ulemavu watarajiwa pamoja na watoto wetu kwa mambo yote wanayofanya, kwa kuwa yanaonyesha wazi na maendeleo yanaonekana na ushuhuda pia upo.
Wazazi wenzangu, ninachowashauri tusiwafunge watoto ndani, tusiwanyanyase na tuwaweke katika kama watoto walivyokuwa hawana, ambao wanakwenda wanacheza vizuri, ambao walikuwa na hali nzuri, na sisi tuwachanganye pamoja kama tulivyo sisi sote hapa wanajumuiya. Kwa hiyo watoto wote, mtoto yoyote ni mtoto tu, si lazima ambayo mbague mtoto huyu mlemavu huyu mzima, hapana. Hapo tutakuwa hatujafika bado na hatufiki lengo. Kwa hiyo naomba wazazi wenzangu, tukae tushirikiane na watoto wetu, tuwapende, tuwajali.
Naomba wazazi wenzangu wanapata watoto kama hawa wakati kupeleka skuli washirikiane na baba na mama. Kama mimi nakwenda asubuhi au mama anaenda mchana, kutokana na shughuli zetu za kikazi. Wasiwachie mama peke yao kushughulikia habari hii. Sote ni watoto wetu, tusiwanyenyekee. Kwa nasaha zangu hizo, na kuomba mkuu wa wilaya habari ya changamoto za visaidizi kama hivi katika mabarabara Yanayokwenda skuli kuna madimbu ya maji, tunapata shida wakati wa kuwapeleka skuli. Ile sehemu za skuli zisaidiwe barabara za kupeleka watoto. Na muwe mna visaidizi vya vyoo vya watoto wenye walemavu.